Maradhi hayo kuhangaika pakubwa kupata tiba, wito umetolewa kwa serikali kuweka sheria itakayosaidia kupata huduma zote kwa kutumia bima ya kitaifa ya afya ya NHIF ambayo mara nyingi hukosa kumfaidi mgonjwa kikamilifu kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko katika kaunti ya Trans Nzoia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Zimwi la maradhi sugu ya saratani limesalia kuwa donda sugu kwa maisha ya wengi nchini, huku juhudi kadhaa zikiwekwa katika vita dhidi ya ugonjwa huo. Bima ya afya kwa wahasiriwa imetajwa kuwa suluhu ya kipekee, kwani matibabu ya maradhi haya yametajwa kuwa juu mno ikilinganishwa na magonjwa mengine.
NHIF kweli inatusaidia, lakini tunapofikia upande wa matibabu pia inafika mahali inafika mwisho, tunaambiwa haiwezi kakava radio. Inabidi sasa kama we mgonjwa, inabidi sasa muongeze pesa ndio mpate hiyo matibabu. Lakini tunashukuru kwa sababu imekuwa ikitusaidia, ingawaje sasa imekuwa ni expensive, maisha imekuwa so hard, unaona. Kutibu hiyo kansa inabidi uuze kila kitu. Kama hata ni WhatsApp group watu wamechanga mpaka wamechoka. Mtu yani akionanga una create group anaona ni mashida ya pesa unataka.
Ile NHIF wakati umekuwa unaitumia wanakuambia yako sasa imeisha, pesa zimeisha, sasa inabidi ushughulike tena.
Kando na gharama ya matibabu, maradhi haya yamesalia kuwa pigo kwa maisha ya wengi, huku baadhi ya wahasiriwa wakijitokeza kimasomaso katika kupambana nayo kikamilifu.
Saratani ni kama shetani, kwa sababu inapoingia ndani ya familia huwa inaingia na inatambarasisha kila mtu na kila kitu kwa boma.
Kwa sasa kilichobaki ni kuwasaidia wahasiriwa wa maradhi haya, ikiwemo kuwapa uwezo wa kujihusisha kwenye kampeni dhidi ya maradhi haya.
We also want to empower them so that they can also be strong, a strong group which can also be able to stand on its own and do other activities, also to be an example to those who are suffering from cancer.
Idadi kubwa ya watu kaunti ya Trans Nzoia wameathirika na saratani ya mfuko wa uzazi pamoja na matiti katika visa zaidi ya 400 vilivyoripotiwa, huku eneo bunge la Kiminini likiongozwa kwa idadi hiyo. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripotia TV47, jina langu ni Isaac Famba.